Waolewe. Mwenyezi Mungu atunusuru na ule moto wa jahannam, utatunguza sana. Atunusuru na adhabu za kaburi, lakini pia atunusuru na adhabu za dunia.
오늘은
Anaambia leo ni usiku wetu wa kwanza wa ndoa, kwa hiyo natakiwa tulale wote. Kwa hiyo lazima nibaki hapa.
걱정할 것 없어.
Lakini kwa kuwa unitaki, usio na wasiwasi, sitakugusa hata kidole.
손.
Mimi nitatafuta sehemu ya kukaa. Binti anasema hapana, leo ni haki yako leo. Anampa hii nafasi kwa sababu ana mtoto tumboni, mtoto wa mwamba. Kwa hiyo mchezo huu umeenda mara mbili. Sasa jamaa anakumbuka maneno ya mshikaji. Huku anaongea na ile communication human skills. Anasema kwa nini unanichezea maisha ya watu? Kwani niliwakosea nini hadi mpaka wanaamua kucheza na maisha yangu kiasi hichi? Namgon Young Master yuko hapa sasa, anaanza kutoa vile ambavyo viliwekwa kama mfuniko kwa mtoto wa kike. Alafu kitu kibaya zaidi ni kwamba huyo sururi ni mzuri. Binti anamwambia Jina, usije ukanisamee.
용서하지 마.
Huku jamaa anasema na mimi sitawasamee watu wote wanacheza na maisha yangu. Sintawasamee. Anasema hivyo. Lakini binti anamwambia usinisamee mimi kwa maana nimeshindwa kulinda utu ulionikabidhi. Heshima na upendo ulionipa ukafa kwa ajili yangu nimeshindwa kulinda. Lakini Jinani na katoto, usinisamee japo nina katoto tumboni. Tukalinde na aka kaje katokea yu Jina mwingine baadaye. Tafadhali naomba heshimu hilo. Jamaa anasema nitaua wote. Nitaua wote. Taua wote. Huku binti leo anaamua sasa kuchukua ndoa nyingine ambayo tofauti na ile ndoa ya makubaliano yako ya moyo, huku akimwambia Jina nisamee. Samee sana mimi mjinga.
하는 짓을
Tena lazima usije ukanisamee basi. Usinisamee tena tafadhali.
절대로.
Hey, hey! Idara ya 12 hapo. Ana dance juu kwa juu namna hii. Ndio maana picha inaitwa Dance in the Sky. Mwamba anachezea angani. Say, kama jini so jini, zimwi so zimwi. Anatua namna hii. Ana gazabu kama zote. Piga namna hii, anatanga kishindo, maji yakasimama juu. Babake kusabuku. Wewe. We, weka mbali na watoto. Kuna mtu atataga yai la njiwa manga. Pumbavu na kapumbavu kadogo. Baada ya kukamilisha hichi kitendo cha kama vile mizuka, yani huku anafanya fujo alafu kule anasikia kishindo kwa pembeni. Aliona kama kuna vitu vinatembea mwilini. Alishtuka ghafla, kuna mishipa imesimama dede. Yani kuna mishipa inamjia katika mkono. Hii hali inafanya mapigo ya moyo kuongezeka spidi. Yani moyo wa mfanya mazoezi, mapigo yake yanadunda akiwa anafanya mazoezi yanadunda karibia mara 80 mpaka 90 kwa dakika. Lakini hii imeongezeka. Mtu aliyolala mapigo yake yanadunda mara 60 mpaka 70. Inatokana na unene alionao. Yes, maana ukiwa mnene moyo unazingirwa na mafuta, kwa hiyo unashindwa kujitanua kwa umbali ili dunde kwa raha. Kwa hiyo unabidi unadunda haraka haraka. Sasa alitoka master ndani. Anaambia young master, vipi? Amesikia kishindo. Kwa hiyo alijua Chali leo kakamilisha ile idara ya 12. Akifanya hivi anakuwa kama zimwi si zimwi, shetani si shetani. Kitu cha ajabu.
드디어 완성하셨군요.
Mwisho umekamilisha.
경하드립니다.
Chomkarmita. Hongera bwana.
이제 그만 검을 좀.
Sasa weka jambia lako mbali na uende ukapumzike. Kumbe hiyo ya mwisho inakamilishwa na gazabu. Cheki kono la jamaa hilo. Miraba imetokea ya hatari. Vitu visivyoeleweka. Anashangaa mkali. Hajawahi ona hii. Hata kwa babake na mwamba hajaiona. Chali peke yake ndo amemaster mzigo.
제가 검기가 된 것입니다.
Anasema sasa nimekuwa sword devil, si ndio? Shetani wa jambia, si ndio maana yake?
Binti aliamka wa kwanza, akavaa nguo zake, kisha anawaza jinsi ambavyo amevua utu wa mtu ampendaye, japo yeye ana hakika jamaa ni marehemu, lakini bado moyo wake unaongea na huyo marehemu, anahisi kama bado yupo. Do. Baba alikabidhiwa hekima leo. Hili jambo la kutapika kwa binti mshikaji analijua, ila alipomsikia anataka kutapika akajidai kalala. Binti naye anamwambia, we mtoto, acha kunitapisha huko, mimi utaniaibisha. Mimba gani ya leo leo wewe? Si utulie. Walianza safari ya kwenda mahali ambako anaita Namgoni, anaishi Namgoni. Huku binti anamwambia Jina,
내 말 듣고 있니?
unanisikia Jina? Anatembea ndani ya Paragon, anashika tumbo. Anasema
지금 내 안에 우리 아이,
kwa sasa nimekubebea mtoto wako katika tumbo.
나
Hivyo nimeamua
이 아이 낳아
huyu mtoto aishi salama na akue. Tena akue katikati yao.
사람들에 대한
Mwache mtoto wetu aje alipe kisasi chako cha kifo. Yaani kifo chako alipe.
보았느냐?
예, 그대로 있습니다.
Umepata? Asema ndio nimepata.
거의 없습니다.
Ila kuna walinzi wengi sana, si mmoja.
그 배로
Tunachukua meli kwenda Mongangzang Island.
사공 수공영 다른
Anasema huko kuna majeshi ya maji ambayo yako huko. Hivyo kutoka kwetu salama kutakuwa ni vigumu.
제작 배가
Tutaenda kama kina nani? Mongazing Island.
을 구해라.
Anasema nenda katafute meli. Bila kujali ni shingapi hiyo meli itachukua. Hiyo meli ilete alafu tuondoke. Sasa fanya haraka, nenda.
잠깐.
Subiri kidogo.
사주는 어딨지?
Sajoni yuko wapi? Sajoni yuko wapi?
없습니다.
Sijamuona hivi punde. Wanamuita Sajoni, muite Sarioni. Sajoni. Sema wakiandika wanaandika Sajoni, ila anaitwa Sarioni. Sajoni, Mr. Sarioni yeye bado ana maumivu ya mapenzi. Binti anayempenda, yeye anampenda yule kajambanani pango pakavu tia mchuzi. Hapo ndo tatizo linapoanzaga. Gwaride likipigwa na Mungu hiyo siku imepigwa ile vuvuzela pa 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 pa. Kila mtu amfuata anayempenda. Usishangae unayempenda wewe naye anamfuata anayempenda, mwisho ni mbio mpaka baharini. Ah, la nasumaka. Mimi acha nijipende mwenyewe. Watu wanakula jambia, jamaa yuko kasi kuliko kimulimuli. Huyu hapo. Yaani hapo ngome karudishiwa mara yake kwenye ala. Yaani anatembea kama wembe. We, ni mwepesi overdose. Mara kaanguka mtu. Nyamaza. Tulia hapo hapo. Nyamaza eh. Bungwa ko. Mjingo katoa ishara kule. Asini.
다섯 군 모두 성공.
5 ataki zimekamilika.
이제 남은 건
Sasa tuna walinzi kidogo waliobaki katika vyumba, tunafanyaje?
출발!
Twende. Wengine wana habari, wanacheza karata, wanakunywa. Watu wanazimwa misili ya fegi. Piga rungu kama zote. Chinja. Sasa hapa ndo lile jeshi linaishi upande wa kwanza kabisa. Ni kutembeza tu mzee. Chapa ni kuchape, nipe nikupe baba. Wewe wacha mchezo. Hii shughuli si mchezo. Yaani ni hatari juu ya hatari, fire to fire.
Hii hali si hali baba, wala si shwari, ni kasheshe. Hii ndo inaitwa kutoka, ndo inakuaga ngumu kuliko kuingia. Ukiingia kwenye penzi kutoka ni jilazi. Ila huo ni ushamba, tena ushamba wa hali ya juu. Mkiachana, jaribuni kuachana kwa usalama. Kama mmechokana basi mmalize hivyo hivyo. Sio mnamaliza mahusiano alafu mnaanza vita. Kwani wakati mkianza mbona mlianza kwa upendo? Basi malizaneni kwa upendo hivyo hivyo. Muombe radhi, mwambie basi bwana, mimi nimeshindwa kuendelea na wewe, kwa hiyo tafadhali naomba kila mtu ashike njia yake.
괜찮.
Na wewe nao ukiambiwa hivyo, elewa tu. So uone kama umeishi na mtu alafu baadaye unaanza kumwombea mabaya mtu ambaye uliwahi kumpenda na ukampa kila kitu chako, ikiwemo mpaka sehemu ya mwili wako. Kuwa na akili sawasawa wewe.
도련님, 몸은 괜찮.
Master, Young Master, uko salama?
네, 저는 괜찮습니다.
Ndio. Kila mtu unaonekana wako hapa sasa.
그런데 사람들이 좀 힘들어.
Kila kitu ni sawa, kwa hiyo tusubirie mchongo wa meli.
그런데 배는 언제 오는 건가?
Sasa hii meli itakuja saa ngapi?
아저씨, 우리 대형이 온다면 오는 거예요.
Eti anko. Wanasema hiyo meli itakuja. Itakuja kweli mpaka saa hizi nashindwa kuelewa.
야, 배가 온대. 배가 와.
Kila mtu yuko na shangwe. Jomba anaangalia tu ukungu hapo baharini, hapa ndiko mahali meli nitakayoitokezea. Walikaa paka kucha vizuri, kwa sababu shughuli ilianza kupigwa kuanzia usiku mpaka paka kucha.
대형.
Oya bro.
이게 뭐요?
Eti nini kimetokea?
뭐요?
Kwa nini meli haiji? Huyu kibonge mtoa lawama huyo. Huyu ndo wa kwanza kuanza kupiga rungu siku ile.
수군이 몰려.
Unajua tutakufa na njaa kama hakutakuwa na meli, kwa sababu mawasiliano hakuna, na kale kaboti ka kutoa taarifa. Kwa sababu yako tunakufa sasa. Hili jamaa sijui la wapi. Mimi narudi zangu.
있어.
Siko katika hii sehemu.
조용히 좀 해요.
Wewe kaa kimya pumbavu.
죽겠구만 정말.
Vichwa vinatuuma hapa.
가만히.
Kaa kimya. Domo kubwa, mwili kubwa, tumbo kubwa, unaongea sana.
맞지? 형 이놈이 망하는 거.
Changriongu, mbona ananitishia?
나중에 자네들이 내.
Jamani, Changriongu ananitishia, mmesikia?
아이고, 죽었어. 나 죽었어. 아이고.
Mwamba aliangalia sana katika ukungu fog. Kisha akasema hii hapa. Lakini haionekani. Ila moyo unamwambia hii hapo mbele. Kuna kitu inakuja hapo.
오고 있어.
Kuna meli iko hapo katikati hapo ya ukungu. Angalia vizuri, unaona pale kuna mzigo pale. Ni kweli. Jamani, boti yo! Mzigo hapa. Wewe. Ha! Wachawi wote walali chali. Wakilala na tumbo watashiba, watatuloga. Lana sumaka. Lakini anamuona yule mwanamke ambaye anayemsumbua sana kuhusu kumpenda. Ila alisema no sweat, kuliko kufia hapa bora nikapendwe hata nakajamba nani pango pakavu tia mchuzi huko, kuliko kufia hapa. Kwanza, hatua ya kwanza katika maisha ujitetee. Ndio maana unaambiwa hata kwenye jangwa kali la njaa ya kufa nguruwe anasui pia. Kwa hiyo ndugu yangu, jitetee kwanza hapo ulipo, ubaki hai, kwa sababu mwili pia ni hekalu. Yani mwili ni sehemu ya jumba la ibada. Ili uabudu unatakiwa uwe na mwili. Roho peke yake haitoshi, unatakiwa ufanye na vitendo pia. Hii ni sauti ya Simba, sauti ya baba la baba. Nikusii tuunganishe katika sehemu inayofuata. Mzigo bado unaita Dance in the Sky, ngoma bado inazidi kwenda mbele. Nikwambia wiki ijayo tutakuwa na vipande vingi. Wiki hii tumebanwa na umeme, kwa hiyo twende hivi Kimango Toz. Okay, basi sasa tuko na mtanesa mwenyewe huyu hapa. Haya, kutoka Mbozi pale ya Mloa. Wanapaita Mbozi Mloa Songwe pale. Ndiko alipo mwamba huyu kupitia 0755024233. Popote pale ulipo kwa upande huo, huyu ni agent lakini pia ni muuzaji wa movie za aina zote.
Hizi movie zinapatikana siku ya Jumapili, kama unapeleka external Jumatatu asubuhi unachukua. Wewe mapema ujipatie.
Sibanike platinum iwe.
Haya, kwa sababu huyu ndo agent wetu tuliomchagua, mjukuu Mwanambamba, sina mashaka naye. Mwite Mtanesa sana kumpata, anaitwa Mtanesa. Huyu ni agenti mkuu kutoka Mbozi Mloe, na mazingira na viunga vyote upande huo, mambo kwake ni babu kubwa sana. Sasa tunaunganisha katika sehemu nyingine tena, tuko na mzigo anaita Dance in the Sky.
월도를 탈출한 진아는
Historia ya ajabu ambayo inazungumzia mtu ambaye familia yake iliangamizwa.
망향단이라 이끌었다.
Anasema baadaye ujamaa, baada ya kuzaliwa siku hiyo na mama na baba waliuawa, alikuja akakamilisha vitengo 12 kisha ataitwa Jaran.
그리고 한편 비정한
Wamongoli walitaka kuichukua nchi, na wakati huo China na Wamongoli waligawana.
겠다.
Jokwang alichukua kisehemu kidogo kwa ajili ya kuikamilisha nchi.
몽고족이
Alisema njozi zangu zitatimizwa na mwanangu. Lakini akampata Jokwang mwingine ambaye Jokwang alikuwa na dada anaitwa Suluri, ambaye Suluri alikuja kuwa mama wa watoto wawili.
정사 부하를 그런 준광
Lakini mtoto mmoja inasemekana ni mtoto wa mwamba.
엄마가 주를
Hapa tuko AD miaka 13 baadaye, AD 1361.
썼.
Sasa tunaendelea. Kwa hiyo kuna miaka imesogea tofauti na pale tulipokuwa. Ana Domido au after death, baada ya kifo cha Yesu. Sasa ni miaka 13. Mama ambaye ndio Suluri sasa ni mama wa watoto wawili kama jinsi historia fupi iliyoeleza. Tunaanzia pale pale tulipoishia. Mzigo wanaita Dance in the Sky na sauti ya mjukuu tena. Aya, ili kutupata namba hizo hapo juu 0764 125573, kokote pale ulipo tuko sambamba na wewe. Sauti ya Papa Fernando, niite ya mjukuu Mwanambamba, sauti ya Simba tena. Haya, sauti ya Tanzania, sauti ya baba la baba. Mama leo ameamka na mawazo kweli. Alikaa na mimba ambayo ilidumu miaka 13, mimba ambayo aliipata siku moja tu kwenye usiku wa mapango, ambayo ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kukutana na mwanaume.
주군께 갖다 드려라.
Peleka ujumbe kwa master.
그때 내게 보여.
Tena kumbuka, mtu yoyote asije akakuona.
저 지키겠습니다.
Nimeelewa, nitalinda kwa maisha yangu. Huyu sasa ni yule mheshimiwa mwenyewe ambaye ndo aliompora jamaa mke. Ina maana huyu ndio mwizi aliomuiba Suluri, ambaye sasa hivi Suluri ni mama wa watoto wawili. Mtoto mmoja ni wake, lakini na mtoto mwingine si wake. Na jamaa alikuwa anajua kabisa yule mtoto si wake, maana alimuoa mwanamke mwenye kutapika na mimba kila siku, alikuwa na magonjwa ya asubuhi.
아는 사람들일세.
Anasema kuhusiana na watu wanaotambua,
세상이 어지럽성과
dunia imechafuka mkuu, imekuwa ya machafuko sana.
내통하는
Imperial Court sasa hivi Seongu, kila kitu kimekuwa kibovu kabisa.
부디 큰 뜻을
Nakumbuka ulishawahi kuniambiaga, mwanaume wa kweli anayekamilisha mipango nimekuvumilia majukumu.
결정했다니.
Nimeamua ubongo wangu kwa muda mrefu katika haya.
나무를 가려 않는다 했습니다.
Ndio, kukamilisha jambo hili linahitaji mwili, jasho na damu.
세상은 반몽흥안이라는 정점.
Lakini Seong sasa amekuwa anatakiwa atengeneze Wang Dynasty nyingine, Wangbo.
어느새 또 봄이구만.
Bila kufafanua ya mambo, ule mchafuko utakuja tena.
집사람은
Kwani madamu anafanyaje saizi? Madamu yuko kwenye hali gani? Madamu alikuwa anamfundisha mtoto wake kutumia jambia. Madamu anajua huyu mtoto sio mtoto wa huyu Master Jokwangi wa hapa. Huyu ni mtoto wa mwamba anaitwa Yujina, ambaye kwa sasa alitoroka katika kisiwa baada ya miaka 13.
또 끝까지
Hawezi kumpiga mwanaume kwa jambia kama hivyo unavyozuia, utakufa.
내 심장을 관통하는
Jambia linaanzia moyoni kisha linakuja mikononi. Fungua macho, hakikisha unaona kila sehemu kabla hujaangalia. Hizo zinaitwa hisia za sita katika mwili wa mwanadamu. Mama akimwangalia mtoto wake anamuona yule mume wake wa kwanza, anasema big improvement, mejisogeza kaka. Huyu sasa ndo mtoto wa pili ambaye ndo mtoto wa Master Jokwani. Mama aliamua kumzalia mtoto mwingine baada ya jamaa kukaa kwa muda.
어머니 심심함.
Usimlaumu, mimi ndo nilimwambia tukacheze, kwa hiyo sio kwamba ameniingilia. Kweli?
예.
Ndio mama.
그치요다.
Haya, hii ni ya kwako kaka.
뭔데?
과자. 오라버니 힘드니까 먹고 하라고.
Anasema naogopa bwana atavunjwa shingo. Kamata hiyo.
연이 너
Hey, nzuri bwana. Mama anawapenda watoto wake. Mtoto wa kwanza ni mtoto wa master mtaalam ambaye anaitwa Yujina. Huyu mtoto wa pili ni mtoto wa huyu mume anaishi naye asiyempenda. Akimuona huwa anageukaga pembeni.
성인은 품성이 참 밝소.
Anasema Sango wetu amekuwa mtoto mzuri sasa.
때 나는 항상 골치.
Wakati na umri kama wa kwake, hata mimi nilikuwa naletaga matatizo.
그래야 뭐든지 지켜낼 수.
Mtoto wa kiume lazima awe strong, na ili awe strong lazima akae mkakamavu kutana na matatizo. Mama anambia, muda gani utaendelea kunichukia? Miaka 13 ndani ya ndoa, lakini bado unaniangalia jicho bovu.
그대 마음에
Nitasubiri kwa muda wa kiasi gani mpaka moyo wako utakapofunguka kunipokea? Lakini hakukuwa na jibu lolote. Huyu jamaa na moyo huyu, yani mimi ningeshakata kona kitambo sana. Ana moyo kama jiwe lisilohama, limekaa hapo hapo. Kijana aliyetumwa kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa master ambaye sisi tusiomtambua yuko njiani na kikosi kidogo akipeleka ujumbe huo. Tunachana na huko, tunakuja upande wa pili. Huyu mwamba mpokeaji wa ujumbe huu anasikilizia kifinyo nje. Alafu anayepiga watu ana bonge la katinki zito, amejifungasha bonge la zigo.
누굴 위해 일어 두 배를 더 주.
Usiniue, nitakulipa mara mbili tofauti.
어디로 보냈나?
Ulipeleka wapi mjumbe? Unauliza unaongea nini? Ujumbe gani? Anasema anaitwa nyumba ya Namgon.
밀서를 가지러.
Hii ni barua ya siri kutoka Namgon. Alichinjwa.
아공입니다. 아공입니다.
Wale watenda maovu wote ambao wako kinyume na mambo ya nchi wanakutana na mtu asiyejulikana, alafu ana jina jipya, anapaa. Ndio maana picha inaitwa Dance in the Sky, mtu anayechezea angani angani hapo. Huyu mwamba sisi tunamjua anaitwa Yujina. Kwa nini amekuwa na jina jipya katika miaka hii 13 baadaye? Sasa baada ya vifo vya watu ambao walikuwa wanatakiwa wafikishe ujumbe, mwenye ujumbe wake alienda akabidi kutazama ni nani ambaye anaua watu wangu njiani. E bwana, picha inaitwa Dance in the Sky, bonge la movie sana ili Korea pori kama hizi.
절대 고수의
Muuaji lazima anaonekana ni clear stock au master swordman, wanawaita swadi swanti kwa Kikorea.
칼을 없이 저 세상.
Opae. Anasema huyu mtu anaonekana na uwezo wa jambia, alafu anatumia bare hands na jambia la kasi. Anasema anaitwa Jaran. Huyo Jaharani ni nani? Jaran. Basi tunarudi Kang Gyokwang katika jumba la ambalo anaishi yule binti ambaye kwa miaka sasa imepita amepoteza uvumilivu. Huyu binti jina lake halisi anaitwa Chasira.
지금쯤 일사를 손에 넣었겠군.
Kwa muda huu hatuhitaji, tulitakiwa tupokee barua ya siri.
성공을 확신하지?
Unahakikaje kama imefanikiwa au imefeli?
패한 적이 없으니까.
Sijawahi kufeli mwanzo. Huyu wanamuita Sajong ambaye ndo anamfuataga binti Kang Sung Sung, Kang Sung Hung kwa muda sasa wa miaka.
몰랐지만 없군.
Anasema bado mambo ya kubadilika hata kidogo.
난 여전히 그자만 바라보.
Mpaka sasa mambo bado ni yale yale.
난 여전히 그런 너만 바라보.
Nafikiri sasa hisia zangu pia haziwezi kubadilika hata kichembe.
아니야.
Sawa?
그것도 있어.
Nafikiri sasa kuna kamda kamepita.
그 질투심 말이.
Jilazi zako za kujidai unanipenda bado umekaza.
가끔은 궁금해.
Kuna kitu ambacho nashindwa kudapti kabisa kuhusu wewe.
하고 싶어.
Bado nataka kuprocess na mimi au la?
진짜로 하게 된 건지.
오십니까요, 단검나리? 오십니까요, 당금나리?
안녕들 하셨는가?
예.
Hii ndio sehemu ambayo huwa jamaa akiokota watu ambao wanateswa anakuja kuwaficha. Lord Tangjong. Lord Tangjong we amerudi.
단검님이 오십니까요?
Mwamba amerejea. Hiki ni kisehemu kidogo kama yani milima iko pembeni alafu ni kama kabonde hivi. Mwamba anaishi hapo. Anawatetea watu ambao ni Wakorea waliokosa makazi. Wanawaita mijirati. Mijiranti ni wale ambao walikosa makazi kabisa, sehemu zao za kuishi hakuna. Hapa panaitwa Mangyangdang.
Hii ni nyumba ambayo jamaa aliandaa au sehemu aliyoiandaa kwa ajili ya watu wasio na makazi au mijirati. Hapa panaitwa Myeongyangdang, ambaye ndio ilikuwa mwanzo wa Korea iliyopotea. Sasa mwanzo wake wa kuundwa ilianziaga hapa. Na ukumbuke hapa ni kipindi cha nyuma kabisa. Hapa tayari Mheshimiwa Mfalme Jumong alishapita. Mfalme Muyuli kapita, kina Yuri walishapita tayari. Hichi kilikuwa ni kipindi cha Wamongolizi kuimeza Koryo. Wakati huo jina la Goguryeo liliondoka ikawa inaitwa Koryo. Kwa hiyo Wachina, Wamongoli na Wajapani waligawanaga Korea, ikapoteza mfalme kabisa.
장사입니다.
Twende taratibu, mambo ni mengi tutayajua.
자가 오지 않아 무주공산인 곳이 부지기수입니다.
Anasema mpaka sasa yule kamanda hajareplaciwa. Kuna mahali ambapo mtu alitakiwa kuwekwa areplaciwe, awekwe mwingine.
이 역시 남궁중강이라
Kuna mtu anaitwa Nam Jong Kwang, anamsupport Sang Jang Seong.
비밀리에 장사
Jang Sang Jeong Seong. Huyo ndo anayemsupport na anasapotiwa na Jokwang. Lakini mkuu uko sawa?
예, 괜찮습니다.
Ndio. Niko sawa.
평생을 지고 갈 짐입니다.
Anasema ninasikia maumivu moyoni. Kuna nini maumivu?
이러느냐?
Anasema Changryong nitaonana naye wapi? Anasema ni Song. Song ambaye ndio.
진소주가 부탁한 정보를 얻으려면
Habari za bibie Jin, anahitaji kuomba jumba, kuomba kitu kule jumba la kifalme.
지역을 드나들어야.
Sasa kwanza Sohung. Sohung kwanza.
자하랑?
Huyo Jaharani ambia ndio.
비천자하라.
Bincheong Jaharang ni Swordman, watu wanamuita mfalme wa jambia au Master of Swordman.
검 울리는
Namgoni anawaza ni kwa muda mrefu sana historia ya mambo ya jambia haikufana, na watu wanaepiga jambia ni Wapyango ambao ni Wakorea peke yao, yani wale Wakorea waliosalia salia.
방호에 출몰한 해독으로와 파양
위해 일하는 자인가?
Anasema kwa huyo mtu anayemtumikia, anamtumikia nani?
대적할
Watu wanasema ni Publish Black, anavaaga manguo meusi, makatinki na likitu kama ungo lisiloeleweka ndio kofia yake.
주변 포에서 신
Huyu jamaa watu hawamtambui vizuri, ila amezuka hivi punde. Sawa, nimeelewa. Sasa fuatilia kuhusiana na huyo Jaharani ni nani. Sasa tunarudi upande wa pili, wakati Namgon alimtoa mke wake leo, kuna mahali wamekwenda kidogo kwa ajili ya mambo ya hapa na pale. Huyu bwana ni tajiri, Mr. Namgon ni tajiri mkubwa tu, na baba yake ni waziri wa hili taifa.
그러니까 감초.
Sasa kaja mke kapata ruksa leo.
구경하실 동안 전 이 근처 다른
Sasa wakati unaangalia nguo, wacha mimi niende nikaangalia eneo la soko. Sintaenda mbali.
그래, 그러렴.
Sawa. Nenda na urudi haraka. Kweli? Chali wanamuita Song San ameruhusiwa na mama yake akatembee sokoni. Mama naye akawa anazurura zurura, lakini kama kuna mtu anamuona hivi amekula katinki. Kuna njembe inapita. Hii hapo. He, mbona ni sura ya mwamba anamuita Yuji na mama kusogea upande huu wa pili anakuta manyoya, kuku hayupo. Jamaa alishaondoka eneo hili muda tu. Akahisi labda ni yale mahaba na mapenzi ndio yanampelekea kuona kama kuna mtu, kumbe hola.
마님, 세요.
Madam, shida nini mama?
아니다. 아니다.
Amna.
내가 헛것을 본.
Nahisi nimeimagine, nimejenga picha lakini sio. Ukumbuke kuna mkopo unatolewa wa terabaiti 10 kwa watu waliokuwepo Tabora na Shinyanga. Yaani kama uko Tabora ama Shinyanga, kuna mkopo wa terabaiti 10 ambao utakuwa unalipa kidogo kidogo mpaka utakapomaliza, unapewa miezi 8 ya kulipa mkopo wako. Na hii inafanyika kwa watu wote wenye library na ofisi zinazouza movie. Lakini pia ukipata mkopo huu wa terabaiti 10, kuna namna ya kufanyiwa kauwakala ama kauwakala kakuwakilisha kakuuza movie katika sehemu uliyokuwepo, iwe jimbo, iwe tarafa, iwe kijiji, hata ni kitongoji. Tupigie simu tuweze kukupa habari.
Connect ipo 0764125573. Tunakopesha sasa hivi, lakini tumeanza na mikoa ya Tabora na Shinyanga pekee. Kwa hiyo watu wa Geita, Kahama na viunga vyote vya Shinyanga unatakiwa tuwasiliane kwa kupitia namba hizo. Sasa mwamba akiwa sokoni, taratibu anakata mitaa huku na kule. Yuko na yule bwana mdogo mwenye madharau sana. Mara kidogo anagongana kikumbo na mtu. Samahani, nilikuwa na sikuangalia barabara, sikukuona, naomba radhi brother.
비가 아프.
괜찮다.
Ni safi. Lakini huyu ndo yule mtoto wake aliyemwacha kwenye tumbo la mama Suluri bila kujua mtoto wala baba, yani hawajuani.
폐인 모양인데요?
Lakini inaonekana bwana mdogo kama umemwangalia sana, unamjua. Jamaa naye akabidi aende mahali kochalia alipoenda. Akamfuata dogo. Kuna wanaitwaga wana mazingambwe, masangoma, wanaonesha mambo barabarani baba, sio sarakasi, sio sambajoka na kila kitu. Alifika hapa mahali ambapo dogo alipo wakati michezo ya samba inaendelea. Anamtizama dogo ni kama kamvutia hivi. Unajua damu nzito kuliko mtori, wewe hujui tu. Uzito wa damu unakwenda kwa kitu kinaitwa communication human skills. Yaani vile ambavyo mtu unamfikiria ndio uzito wa hisia unapokuja, ndio uzito wa damu yenyewe. Dogo anafurahia, lakini jamaa furahia, anamtizama dogo, anamcheki tu. Lakini kuna mabanditi wanamuona Uchale amekaa kifalme, wakamgonga ngoja, wakasepa naye na kijiji. Baba ambaye anamfuatilia dogo anashangaa dogo hayupo. Wakaondoka na mchalii masikini. Anakuta hola. Katika kukagua kagua naona kuna watu wanaishilia huko. Kampeleka kwenye jumba bovu. Amka we pimbi, we mbuya. Amka.
당신들 대체 뭐?
Ni kina nani nyie jamani? Ananiambia sisi tunaitwa Famous Bandit kutoka Joel Gang.
도적 따위가 대체 무슨 볼일이란 말이오?
Sasa kwa nini mmenileta hapa?
벌이 때문이지.
Bila shaka ni kwa sababu ya pesa.
상대를 도적질이라니.
Kama ni pesa, kijana mdogo mwenye miaka 13 14, natoa wapi pesa?
잘.
주머니엔 관
Hatujali, tutakutumia wewe kupata pesa kutoka kwenye familia yako.
돈을 뜯어낼 생각.
Tena inatosha kabisa kutumika.
10만.
Tunataka tailor 100,000, 100,000. Dogo akona we, ngoja nijitetee. Kakutanishwa. Sasa akamchana kwenye bega bwana. Hawa mabanditi wako serious na swala la fedha.
꼬마 공자님
Bwana mdogo, ukiendelea kurudisha mkongoto, mkatiko mwingine utakuja. Sauti ni ya nini? Asema mbona kama ni kifilimbi kinalia? Hichi kifilimbi ni cha mkali. Ni nani wewe? Akatua Master Filimbi. Sasa wanamuita Mr. Jaran.
어린아이 상대로 뭘 하려
Kwa nini mmemleta mtoto mdogo na kumvamia? Wajamasi wakajipendekeza. Huyu bwana huwa apige anafuta. Yaani alifuta kwa sekunde kama chache hivi. Ikawa wamelala wote. Kuja kuamka watu wanatafuta njia walioingilia ni ipi. Dogo anasema he, nani tena huyo? Hayo kumbuke mambo yanazidi kwenda safi. Niko na Mr. Nia Kani, dogo langu la ukweli. Na sasa hivi picha zake mtaanza kuzipata hivi punde, nitakuwa nawapatia.
아저씨는
Hasa mjomba, wewe ni mpiga jambia kweli eh? Wewe ni swordman?
보이느냐?
Anasema naonekanaje kwani?
도적을 물리치시는 모습.
Ulivyopigana nao mabanditi unaonekana kama unapiga jambia balaa.
아저씨 같은 검객이
Mimi nataka kuwa kama wewe.
검을 다루는 건
Kutumia jambia unatakiwa uweze kucontrol maisha.
생명을 다치게
Vile ambavyo utayazuru maisha ndivyo ambavyo utazuru moyo wako ukiwa na jambia.
네 눈이 맑은 걸 보니 네
Kuliweka ili wazi, lazima uwe na moyo wa huruma kama unataka kushika jambia.
검보다는 민할 수 있는 다른 길
Kwa hiyo jambia, ili uwe swordman, lazima uchague njia ya kusaidia raia.
이상해요.
Ni ajabu
아저씨를 처음 보는 건데도 처음
kukutana na mtu ambaye ndo mara yangu ya kwanza kuwa na hisia za kigeni moyoni. Yaani na hisia kama vile nataka kukaa na wewe.
아직
Sijakuuliza hata jina
전
la kwangu, naitwa Namgonsung. Unajua wenzetu wametuzidi. Jina la baba ndo linaanza afu la kwako linafuata ili watu wakutambue kwa haraka. Kwa hiyo baba yake anaitwa Namgong, yeye anaitwa Sang.
하면
Je,
남.
unamjua Namgon Jokwangi?
예, 제 아버님이세요.
Ndio. Huyo ndio babangu sasa. Kipimo cha maisha ni uwezo wa kufikiri.
돌아온다는 나이가.
Mpaka sasa hatumuoni na wala hatujui ameenda kwa wapi.
사람들이.
Madam usio na wasiwasi, nafikiri atarejea hivi punde.
어머니!
Mama
성아,
Songa,
대체 어딜 가서 얼마나 걱정.
ulikuwa wapi muda wote? Unajua ni kiasi gani nimekuwa na mashaka na wewe?
이게 어떻게 된 거야?
Nini kimekutokea begani? Na umeumia wapi? Bahati ni kwamba niko salama.
어떤
Na bahati nilionayo kuna mtu amenisaidia, usijali.
안 되겠다.
Sasa nilikuambia usiende mbali, twende ukatibiwe kidonda.
치료부터 해.
저도 이제
Mama, kwa sasa nimekuwa, usijali. Hichi kidonda ni cha mtoto wa kiume, kinatosha kujitibu mwenyewe. Mama akasikia ataka faraja kama Chali amekuwa kimangoto. Haiko kweli.